Bismillahir Rahmanir Rahim. Wajaa fil athari, yamekuja maneno katika athari, ni hadithi zinazosemwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yunadi almunadi yauma alqiyama ituni bifirauna, atatangaza mtangazaji siku ya Kiyama kwamba nileteni Firauni, ituni bifirauna, nileteni Firauni. Fayuta bih ala ra'sihi qalansuwatu minan nar, ataletwa huyo Firauni na hali ya kuwa juu ya kichwa chake pana kofia ya moto. Labisan qamisan min qatrani, amevaa kanzu lakini kanzu yenyewe ya qatrani, ya lami iliyoshika moto. Rakiban ala khinzir, amepanda nguruwe, kipando chake nguruwe, lakini nguo aliyovaa kanzu yake ni ya qatrani, lakini kofia ni ya moto. Thumma yunadi, kisha atatangaza mtangazaji, aina aljabbaruna almutakabbirun, wako wapi wale majabari wenye kuleta kibri, wajeuri wenye kiburi wako wapi? Fayuta bihim, wataletwa wote. Wayuntalaqu bihim ila nnar, na kisha watapelekwa motoni. Wa imamuhum Firaun, na imamu wao akiwa ni Firaun, kwa sababu kila kundi lina imamu, hakuna kundi ambalo limekosa imamu. Waislamu wote imamu wetu Mtume Muhammad ndio imamu wetu, lakini wacheza mpira wote imamu wao Pele. Unamjua Pele? Watoto mliozaliwa siku hizi Pele hamumjui, lakini huyo Pele huyo alikuwa mcheza mpira mkubwa duniani, ndio huyo ndio imamu wao. Au akina Ronaldo, sijui akina nani hao wote watoto. Na wacheza ngoma wana imamu wao, nasikia wachawi wana imamu wao, lakini watu wa kila namna wana imamu wao. Sasa imamu wa watu wa motoni ndio Firaun. Thumma yunadi, kisha mtangazaji yule atatangaza, aina Qabilu, Qabilu yuko wapi? Unakumbuka kisa cha Qabilu alivyomuua nani? Habil. Leo anatafutwa, yuko wapi? Fayuta bihi kadhalika, pia naye ataletwa. Unajua ametajwa huyu Kabili kwa sababu gani? Ni kwa sababu yeye ndio imamu wa wauaji wote. Leo unasikia huko Mashariki ya Kati watu wanauana, akina Trump hawataki kuacha vita, kila siku kukicha watu wanauana, lakini imamu wa wauaji wote ndio huyu Kabili. Thumma yunadi aina alhasidun adhummuhum ilayhi, kisha atatangaza mtangazaji, wenye hasadi wako wapi? Adhummuhum ilayhi, ili ni wakusanyi na wao pamoja na Firaun. Hasadi, hakuna kitu kichafu kama hasadi, hakuna kitu kibaya kama hasadi, kwamba mwenzako amepata neema fulani, lakini wewe ukasikia unaumwa kwa sababu fulani amepata neema, fulani kapata mke, fulani kapata watoto, fulani amepata mali, fulani amepata cheo, fulani amepata hivi. Wewe roho yako inatukutia, inaungua, kwa nini imekuwa hivyo?
Hiyo ni hasadi. Na mara nyingine unatamani hasa hiyo neema imuondoke yule mtu, uwe nayo wewe, au saa nyingine hata wewe ukose pia na ipotelea mbali, lakini fulani asipate. Hiyo ni hasadi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hasadi inakula thawabu, yakulu alhasanati, inakula thawabu kama taakulu naru alhataba, kama vile moto unavyomaliza kuni. Kuni hata ziwe nyingi kiasi gani, ukitia moto tu zitakwisha zote. Ndivyo thawabu, hata ziwe nyingi kwa kiasi gani, ukiwa na hasadi tu, basi thawabu zako zote zinaporomoka. Fa innahu imamuhum ila nar, kwani hakika huyo Firauni ndio imamu wao wa kwenda motoni. Thumma yunadi aina Ka'b ibn al-Ashraf, aina Ka'b ibn al-Ashraf, yuko wapi Ka'b ibn al-Ashraf? Katika Makuraishi walioko Maka wakimsumbua Mtume sana na kupanga mipango mbalimbali ya kumfifiza Mtume na kuua dini, mmoja ni huyu Ka'b ibn al-Ashraf. Yuko wapi? Ndio raisu ulamai lyahudi, huyu ndio raisi wa maulama wa Kiyahudi, kama jaa fil khabar, kama ilivyokuja kwenye hadithi nasema, lau amana, lau kama angeamini huyu Ka'b ibn al-Ashraf angekuwa ni mu'min, la amana jamiu lyahudi, basi mayahudi wote wangeamini, mayahudi wote wangekuwa ni waumini wa Kiislamu, lau kama huyu mmoja tu angeamini. Kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa ni kiongozi mkubwa anayesikilizwa, ndio mwenye maamuzi, tena mwenye ushawishi mkubwa, anaweza kuwashawishi watu kwa namna yote ile. Fayuta bihi kadhalika, pia naye ataletwa Ka'b ibn al-Ashraf. Thumma yunadi, kisha atatangaza mtangazaji, aina alladhina katamu alhaqa walilma, wako wapi walioficha haki na kuficha elimu? Elimu haitakiwi kufichwa, elimu inatakiwa itangazwe, elimu isomeshwe. Na ukisikia elimu isomeshwe, sio lazima mpaka umalize misahafu yote. Kile kiasi ambacho Mungu amekujalia katika elimu, hata kama ni hadithi moja ya Bwana Mtume umeijua, basi hiyo ni elimu. Mfundishe na mwingine ambayo hajaijua, ili nini? Yale maneno ya Mtume yazidi kusambaa, yazidi kuenea kwa Waislamu, mafundisho ya Mtume yawe kwa wengi. Kwa hiyo usiogope kuwa wewe ni mwalimu. Unajua kuna watu wengine wanaogopa kuitwa ustazi. Akiitwa ustazi kama vile mtu amedharaulika, ni mtu asiyokuwa na kazi, ni mtu ana maisha ya kubabaisha babaisha, ndio huitwa ustazi. Kumbe sio. Ustazi ni mtu mkubwa sana, ni mtu alim, ni mtu anaelewa mambo, ni mtu anayetegemewa katika jamii.
Profesa. Profesa.
Profesa. Aina alladhina katamu alhaqa walilma, wako wapi walioficha haki na elimu? Fayasuquhunahum ma'ahu ila an-nar, watawaswaga hao wote pamoja na yule Firauni, ila nari, kuelekea motoni. Fahuwa imamuhum, yeye ndio imamu wao. Hata kama ukirudisha hapo kwa Ka'b ibn al-Ashraf pia sawa, eh? Kwamba hao watu wataswagwa, lakini maahu, pamoja na nani? Na Ka'b ibn al-Ashraf ni sawa sawa, ndio wenye kuificha haki na hao ndio wenye kuificha elimu, sababu huyu Ka'b ibn al-Ashraf yeye alikuwa ni nani? Raisul ulama al-Yahudi, raisu ulama al-Yahudi, ndiye ndio kinara wa wanawazuoni wa Kiyahudi. Basi kuna haki nyingi kazificha, kuhusiana na taarifa za Mtume Muhammad ambazo zinasomeka ndani ya vitabu. Thumma yunadi, kisha mtangazaji atatangaza. Anasemaje mtangazaji? Aina alladhina kadhabu. Hapana. Thumma yunadi aina Abu Jahali, kisha mtangazaji atatangaza Abu Jahali yuko wapi? Fayuta bihi kadhalika, pia naye ataletwa. Akishaletwa, thumma yunadi aina alladhina kadhabu ala Allahi wa rasulih, kisha patatangazwa tena wako wapi wale ambao wamekadhibisha aya za Mwenyezi Mungu na kumkadhibisha Mungu mwenyewe. Kadhabu ala Allahi, wamemsemea uongo Mwenyezi Mungu. Wako wapi? Kuna watu duniani humu wanamsemea Mungu uongo wengi tu. Pale ukisema hiki halali, hiki haramu, ujue hapo unamsemea Mungu. Mungu ndio mwenye nafasi pekee ya kuharamisha na kuhalalisha, Mungu na mtume wake Muhammad. Sasa wewe ukiwa unakisema kitu hiki ni halali, basi ujue umenukuu kwenye kauli ya Mungu au ni kauli ya Bwana Mtume. Ndio unasema jamani, hiki ni haramu kwa Mungu kakikataza, hiki ni halali Mungu kakihalalisha. Ukija tu ukipatwa tu na mhemko, iko haramu, iko halali, lakini hujui uharamu wake Mungu kausema wapi au uhalali wake Mungu kautaja wapi, utakuwa unamzulia Mungu. Sasa siku ya Kiyama utaitwa uende ukahojiwe. Thumma yunadi aina alladhina kadhabu ala Allahi wa rasulih, kisha wataitwa wale ambao wamemkadhibisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na hii kadhabu ala Allah, kumsemea Mungu uongo, pia iko mahala kumwambia Mungu ni muongo na kumwambia mtume ni muongo pia, naye hiyo ni kesi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza mengi katika mafundisho yake, lakini watu waliokuwa nao wengi wakamwambia, wewe hamna, wewe sio mtume, wewe ni binadamu tu kama binadamu wengine. Kama ungelikuwa mtume ungekuwa malaika, lakini kwa vile wewe si malaika, wewe si mtume. Hawa wamekadhibisha utume, wamemkadhibisha mtume wa Mungu. Lakini kuna wale wengine wao wamemkadhibisha Mungu kabisa, kwamba wao wanajua Mungu hakuna. Sasa hata umtajie dalili, umtajie alama, umtajie vigezo mbalimbali kwamba hivi vinathibitisha kwa Mungu yupo, lakini bado hataki. Anasema kila kitu kinakwenda natural, kila kitu kinajiendesha chenyewe tu. Lakini ni akili mbaya tu. Ikiwa kila kitu kinajiendesha chenyewe, wewe unaamka umeamshwa na nani? Ukiwa unaamka unaamshwa na nani? Na ikiwa unalala ni nani anayekulaza? Sasa najilaza mwenyewe tu na ninajiamsha mwenyewe. Mbona siku nyingine unachelewa? Unataka kuamka saa 1 unajikuta tayari umeamka saa 1 na dakika 20 au hata inazidi zaidi hapo. Fayakunu imamuhum ila nar, basi huyo ndo atakuwa imamu wao wapi? Motoni. Abu Jahali huyo, wale wakadhibishaji wote, Abu Jahali ndo imamu wao. Thumma yunadi aina alwalid ibn al-Mughira, kisha mtangazaji atatangaza Walid ibn al-Mughira yuko wapi? Fayuta bihi kadhalika, pia naye ataletwa. Akishaletwa, thumma yunadi aina almustahziuna bifuqarai almuslimin, wako wapi wale ambao walikuwa wakifanya istihzai kwa mafakiri wa Kiislamu? Wale masikini wa Kiislamu walikuwa wakifanyiwa istihzai, wakitendwa shere, inaitwa shere hiyo, wanafanyiwa maskhara, wanataniwa. Sasa fahuwa imamuhum ila nar, Huyo Walid ibn al-Mughira ndio imamu wao kwenye kundi hilo la mustahziin bi fuqarai almuslimin. Thumma yunadi aina ajda'u qaumi Lut alladhina rasama liwata, wako wapi wale ambao ajda'u qaumin, ni watu wasusuavu sana. Qaumi Lut yao watu qaumi Lutin, ajda'u qaumi Lutin, wako wapi kundi susuavu la qaumi Lutin alladhina rasama liwata, ambao wao ndio wameanzisha hiyo habari ya ushoga. Wako wapi? Na habari hii sasa hivi imekuwa kubwa kupita viwango vya ukubwa, imekuwa kubwa kupita viwango vya ukubwa, habari ya ushoga hii, mpaka mashuleni huko kuna hatari tena, sio shule za msingi tu, hata sekondari, hata kwenda kwenye vyuo, mpaka vyuo vikuu huko, hili jambo limekuwa ni hatari. Sikwambii tena katika jamii humu, ndio imeshakuwa ni uozo kabisa, limekuwa ni jambo serikali inashindwa tule kusema kwamba ni ruhusa, anayetaka kuoa mwanaume aoe na mwanamke anayetaka kuoa mwanamke aoe, lakini ni jambo liko kinyume na utaratibu ambao Mwenyezi Mungu kaupanga. Hata wanyama hawana utaratibu huo. Wanyama ambao akili zao sisi tunasema hawana akili, lakini hao wasiokuwa na akili hawajawahi kuoana mwanamke na mwanamke, hawajawahi kuoana mwanaume na mwanaume. Kuna siku moja Amesenda Saki huyu aliniambia maneno kwamba ngamia dada yake waliozaliwa tumbo moja na mama yao hawezi kumwingilia dada yake, sikwambii mama yake, na mkimlazimisha ataua mtu. Sasa huyu ni ngamia tena kwa dada yake, sikwambii kwamba eti mwanaume na mwanaume hapa, si ndio ataua mtu kabla hata hujasema. Huyu ni ngamia. We mwanadamu umezidiwa akili hata na ngamia. Na fala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, Mwenyezi Mungu anasema hivi, hawamtizami ngamia jinsi alivyoumbwa, maumbo yake mengine ni hayo, ni kwamba anatambua kwamba huyu ni dadangu, huyu mamangu, huyu babangu. Kwa hivyo baba hawezi kumwingilia mtoto, mtoto hawezi kumwingilia mama. Yaani kwao ni jambo hilo haliwezekani, gumu kabisa. Lakini binadamu tumefika pagumu sana.
Hili jambo la ununuzi linasababishwa na jinsia moja kukaa muda mrefu kwa pamoja. Mfano utakuta kwa vile Marekani wanakwenda kule kwenye maji, kule wanaweza maji zaidi ya miezi 6 na hawabadilishwi. Miezi 6 nakula vizuri na hawa vizuri, kuta nyumba yetu hapo ni balaa. Ndio hayo inakuja hata kwenye mashule yote haya mabodi yanayokwenda kulipa kidogo pia yanatokana na
Lakini pia pamoja na hivyo
Alafu kwa ajili ya habari ya wanyama Ngorongoro hapo pia pakatokea hasa hali hiyo, ilikuwa madume manne
ndio binadamu wanaiga wanyama.
Yaani madume ya kina simba, duma simba Ngorongoro.
Ndio binadamu tunawaiga hao. Tatizo lilokuweko kwamba imani za watu zimeshuka. Sasa imani yake mtu ikiwa imejaa sawasawa, hata ukimweka mwaka mzima hawezi kubadilika na akafuata kumjamii mwanaume mwenzake, haiwezekani. Ukiona mtu kaingia kwenye mlango huo, ujue imani yake imeshuka mpaka imefika sifuri. Fayuta kadhalika, wataletwa hawa nao.
Thumma yunadi aina alladhina yalutuna, kisha patanadiwa, wako wapi wale ambao walikuwa wakifanya ushoga? Yalutuna, wako wapi? Fayuta bihim, wataletwa na hao. Fahuwa imamuhum ila nar, naye huyo ndo kiongozi wao huko motoni. Hawa ajdau qaumi Luti, wale masusuwavu wale, jina jingine inaitwa mabasha, ndio wanaitwa hivyo jina lao mabasha. Hawa mabasha ni watu ambao wao wanawaingilia wanaume wenzao. Ni hatari kubwa hiyo. Na ukiitwa basha usizanie kwamba ndio umepewa jina zuri. Jina hilo tayari lina hatari hata kwa kuitwa tu. Hii kuitwa tu tayari ishakuwa ni jina bovu, jina baya lisilofaa. Sikwambii tena mtu akaitwa msenge, maanake ndio yule anayefanyiwa liwati. Haya ni majina ya Kiswahili. Ile watu wanasema liwati na hivi ushoga, hii ni kustiri lugha ile isije ikawa kali sana. Ndio maana unaona majina yale yanapozwa pozwa, lakini uhalisia wake hasa ni huo. Fayuta bihim fahuwa imamuhum ila nnar. Thumma yunadi aina imra'at Qais, aina imra'atul Qais, kisha patatangazwa mke wa Qais yuko wapi? Mraul Qais. Kisha patatangazwa Mraul Qais yuko wapi? Fayuta bihi kadhalika, pia naye ataletwa. Thumma yujma'u shu'ara, kisha watakusanywa washairi wote, washairi wote alladhina kadhabu, lakini washairi ambao wameimba mashairi ya uongo. Unajua katika ushairi washairi wengi wanaandika mashairi yao ya uongo, na Kiswahili wanaitwa malenga. Hawa malenga ndio wale watu waliobobea kwenye mashairi. Kuna mtu anasifu, anamsifu mwanamke akamfananisha na mwezi, kwamba macho yako kama nyota, macho hivyo. Ni kweli? Unajikuta si kweli. Basi atasifu pesa kwa namna ambayo sio, atasifu hivi na vile. Uongo ndo mwingi kulikoni ukweli. Wako washairi wanatunga mashairi yao ni ya kweli. Kuna wengine wanatunga mashairi kumsifu Mtume, wanasifu mawalii wa Mungu, wanasifu dini ya Mwenyezi Mungu. Mashairi kama hayo yanakubalika ndani ya sharia. Fahuwa imamuhum ila nar, huyu Mraul Qais atakuwa ndio imamu wao kwa watu wa motoni. Thumma yunadi aina Musailamatul Kadhabi, yuko wapi huyu Musailamatul Kadhabi? Huyu naye ni mtu alikuweko enzi ya Mtume Muhammad, lakini mtu huyu naye akajidaia utume kwamba na yeye ni mtume kama alivyokuwa Mtume Muhammad, basi na yeye pia ni mtume. Kajidaia hivyo na alipata maswahaba, alipata wajinga wenzake wakamwamini kwa yeye ni mtume. Alafu cha ajabu bwana, mtu akianzisha jambo hakosi wafuasi. Zanzibar hapa si alitokea Mtume Salama, alitokea Mtume Salama mwanamke, na akapata maswahaba madume na mandevu wamekata na kanzu, lakini mtume wao Mtume Salama. Lakini alhamdulillah viongozi wale wa dini Zanzibar wakaliona hilo haraka, wakamtimua yule, kumbe kwao Rufiji, wakamrudisha kwao. Wakamrudisha. Lakini pia alitokeza mtume mwingine maeneo ya Rufiji huko huko. Rufiji kuna mambo, alitokeza mtume mwingine huko, yeye akaja anakuja kutoa risala sasa Dar es Salaam, kaja mpaka Dar es Salaam anatangaza utume.
Sasa watu wa Dar es Salaam unajua wahuni, wakamwambia wewe kama mtume kweli, mitume wote walikuwa na miujiza, sasa na wewe onyesha muujiza tuone. Pale Tandamti pale karibu na soko la Kariakoo nyuma hivi palikuwa pana mzambarau mkubwa. Akaambia kesho nakuja kupanda hapa kwenye mzambarau muone vile ninavyoonyesha mambo yangu. Sawa. Kesho yake watu wakajaa. Mtume Mrufiji yule akapanda juu kule, si akajiachia, anataka kuruka, yani aonyeshe anavyotandawana na miujiza. Ile kuruka tu chini pa kavunja miguu yote. Mungu naye kambakisha vizuri. Ile ilikuwa ni ya kufa, lakini Mungu kamvunja miguu tu. Haya bwana, karama ziko wapi? Au hiyo miujiza iko? Ukamchukua ukampeleka Muhimbili, kumpeleka Muhimbili kwa ukauguza, anatembea na magongo, mtume huyo. Lakini huyu pia naye alipata maswahaba, pata wafuasi, watu walimwamini kwamba ni mtume kweli. Haya, huyu naye akaja na yake vituko kweli kweli. Siku ya Ijumaa kule kwao kule Rufiji, akawa simu ikipigwa, hii simu ikipigwa inamuumiza mpaka anakaribia kufa. Simu ya mtu yoyote ikipigwa, basi jinsi anavyojisikia anakaribia kufa. Hiyo moja. Ya pili, ikiwa Ijumaa imamu akisoma hutuba asiwaangalie watu, aangalie kibla. Asome hutuba huko anaangalia kibla. Yeye naye kaileta mtume huyo wa Rufiji. Basi ili mradi naye alipata wafuasi. Kwa hivyo huyu Musailamatul Kadhab ndio imamu wa manabii wote hao unawasikia, huyu nabii, huyu nabii, nabii Jodevi, sijui nabii nani, sijui nabii. Wako manabii wengi sasa hivi, mpaka wengine wanawake wote manabii. Yaani hata kutamka tu hivyo kwanza mtu unasikia woga. Nabii mwanamke, toka enzi gani ikatokea jambo kama hili? Haijawahi kutokea huko nyuma. Huko mitume walikuwepo na wanawake watukufu walikuwepo, lakini hawakuwa mitume. Wanawake watukufu walikuwa wengi sana, akina Asia binti Mazahim walikuwa mitume, kwani wale akina Maryam al-Batul mama yake Nabii Isa, mtoto wake ndio nabii, sio yeye. Mama yake Nabii Isa alikuwa ni walii tu wa Mungu, lakini hakuwa mtume. Basi na wanawake wengine wengi tu, akina Fatuma binti Rasulillah na wengine mfano wao. Fayuta bihi kadhalika, pia naye huyu ataletwa. Thumma yunadi aina alladhina kadhabu alkitaba, wako wapi wale ambao walikadhibisha kitabu cha Mwenyezi Mungu? Fahuwa imamuhum ila nar, huyo Musailamatul Kadhabi ndio nani? Ndio imamu wao kuelekea motoni. Thumma yunadi aina Iblis alayhi laana, kisha patatangazwa sasa Ibilisi alayhi laana yuko wapi? Fayuta bihi kadhalika, pia naye ataletwa. Thumma yaqul, kisha atasema ya hakimul adl, ewe ule mtangazaji sana sema ya hakimul adl, ewe hakimu mwadilifu, idfa li jundi wa muadhini wa qurai wa muadhini wa qurai wa masahifi wa nini wa wusarai wa fuqahai wa khuzana wa nini wa khuzani wa tujari wa tubali wa hawashi. Haya, idfa li jundi, aambia nitolee jeshi langu, wa muadhini wa qurai, pia unitolee mwadhini wangu na msomaji wangu, wa masahifi na misahafu yangu, wa wuzarai mawaziri wangu, wa fukahai wanawazuoni wangu, wa khuzani Pia waweka hazina wangu, watujari na wafanyabiashara wangu, watubali na wapiga ngoma wangu, wa hawashi na wenzangu. Fayuqalu, ataambiwa huyu Ibilisi, yeye anasema ya hakimu ladili, ewe hakimu mwadilifu, kwa maana anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ibilisi ana mambo, maanake tokea pale alipoambiwa Ibilisi, ewe umekosea. Sasa kama umekosea, muombe msamaha Mwenyezi Mungu. Akaambia, mimi Mungu sikumuomba msamaha mbinguni, je nimwombee duniani? Simuombi. Wewe ulichoambiwa sikumsujudia tu Adamu, sasa kaburi ya Adamu hii hapa, sujudia tu, ukisujudia tu msamaha leo leo unapata. Akaambia mimi sikumsujudia akiwa hai, tamsujudia leo kafa, siwezi. Kiburi kiko pale pale. Sasa leo anamwambia Mungu, ya hakim al-adli, ewe hakimu mwenye uadilifu, naomba unitolee watu wangu, jeshi langu lile nitolee, niletea. Akawataja kwa majina hao. Fayuqalu ya mal'un ya madhur man junduka, ewe mal'uni mwenye kulaaniwa, ya madhur, ewe mwenye kuhemewa, man junduka, jeshi lako leo nani? Fayaqula, atasema humu alladhina asabahumul hirs, hawa ni watu wale ambao waliopatwa na pupa, papara ile pupa ndio hii sasa hivi tunaita mihemuko. Hii mihemuko ndio ile pupa. Mtu limempata jambo basi hana simile tena, hana subira hata kidogo, anaripuka, ataongea atakachokiongea, atafanya atakachokifanya. Hii ni hirs. Mara nyingine mtu anafukuzia kitu, anakifukuzia kitu bila kukiangalia matokeo yake nini. Hiyo ni hirs, pupa. Wa muadhini allahun, alafu waadhini wangu ni wale waimbaji. Mabwana, kuna waimbaji dunia hii, eh? Akina Alikiba kuwasikia waimbaji, akina Diamond waimbaji, na yule mwenzangu wa kusini yule mwimbaji anaitwa nani yule mmoja yule shoti yule wa kusini Konde, wao ni waimbaji. Akina Shakopa hao waimbaji, akina Hadija Kopa eh? Ni waimbaji hao. Basi wako wengi, kuna wengine hatuwajui majina, lakini isije ikawa kwamba na wewe una fikra kama hizo au unataka kuelekea huko, au ni mtoto wako unaona kwamba njia nzuri ya kumpitisha ni huku, maisha yake yatakuwa mazuri kama wale. Kumbe wale hawana maisha mazuri, wana maisha ya kumkera Mwenyezi Mungu. Wa qurai almughnun, alafu wale wasomaji wangu na wale wenye kughani ghani, wale kughani, nasikia ile adhana inavyosema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Adhana hiyo ushawahi kusikia? Ziko hizo robo saa mtu anasoma adhana tu. Nyie huko mmeadhini, mmekimu, mmeswali, yeye bado anaadhini. Adhana hizi za wapi? Saidina Bilali ibn Rabahi ndo aliazini hivi jamani.
Wanaigizana sasa.
Ni uharibifu,
Tena hivyo sio kama kila mpaka kashinda.
ni uharibifu tu. Hakuna adhana inayotakiwa isomwe namna hiyo. Au ni nani hao? Qurai Iblis wa masaifi alwashimu walmustawshimu. Hawa sasa
Hapo sasa hapo kwenye ni dhana tu, usomaji wa Qur'ani, usomaji wa
adha, kughani ni kughani tu kwenye mambo yote.
Haya sasa hivi ndio tunasikia kweli kweli.
Ndio tunasema hivi, ndio wafuasi wa sheitani. Sasa haijalishi kwamba wewe unaghani kwenye nini, Kuna hadithi moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kughani kunarithisha unafiki. Iko hadithi hiyo. Sasa na masahif, wale washika misahafu au wale washika madaftari ni akina nani hawa? Alwashimu walmustawshamu. Alwashimu walmustawshamu ni wale wenye kuandika tatu na wenye kuandikwa. Na hili jambo sasa hivi limeenea sana. Mtu anaandika hapa nge kwa rangi nyeusi, au anaandika mwingine nyota, mwingine anaandika chochote kile anachotaka kuandika kwenye mwili wake anaandika, alafu haitoki, iking'ang'ania imeng'ang'ania. Hili jambo hili ni jambo baya, linamkera Mwenyezi Mungu. Tamkuta mtu kachora mwili mzima. Kuna msanii mmoja alikuwa na mpenzi wake, basi akachora ile tattoo, akaichora hapa kifuani hapa ya huyo mpenzi wake, sura yake kabisa ikachorwa. Sasa wakaja wakakorofishana. Sasa kukorofishana, mapenzi yakaisha, vurugu ikaingia, vita. Sasa akaenda hospitali, jamani toeni hiyo. Ukaambia hiyo labda mpaka uende Uingereza, hapa haitoki. Haya, maona mambo hayo eh? Ndio mambo ya kishetani yanakwenda kishetani hivyo hivyo.
Bwana mmoja alikuwa kidogo ni mwana
Ukiminya hivi inatoa kama mafuta. Sasa ile ukiandika hivi inatoa ngozi, itakuwa ngozi nyeupe. Alafu kama utaandika jina, kama utaandika chochote kitakuwepo, lakini itafika wakati afu inapotea. Lakini hizo wanazoandika hawa jamaa hazitoki bwana, usije ukajaribu. Alafu kwanza eti unaenda kuzikwa, umezikwa wewe na matatu yamejaa mwilini. Vipi habari hii?
Alichora mwanamke mgongoni au matiti yake.
Tutue hapa bwana eh? Tuishie hapa. Fayuqalu ya mal'un, tutakuja kuanzia hapo insha Allah taala.